Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Nimeungana na YouTuber mwenzangu Laylunar Delicacies na tumewaletea collaboration ya aina mbili ya katlesi. Kwa hiyo yeye amewaletea jinsi ya kupika katlesi za nyama ya kusaga ya kuchanganya pamoja na viazi. Link ya haya mapishi yake nitawekea kwenye description box. Na mimi nimewaletea jinsi ya kupika katlesi za mayai. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho. Weka chumvi na maji kwenye viazi kilo 1 na uvichemshe mpaka viive vizuri. Na viazi vikishaiva utavimimina kwenye bakuli uvibondebonde, na hakikisha unavibondabonda vikiwa moto, ndio itakuwa rahisi kubondeka bondeka. Pia weka manjano na maji ya limau. Alafu utaweka dania uchanganye, uhakikishe imechanganyika vizuri na uhakikishe pia viazi vimebondeka vizuri. Alafu mayai yako matano uliyoyachemsha utayakata pande mbili kama hivyo. Alafu utaweka kitunguu thomu pamoja na chumvi, pilipili manga na maji ya limau. Alafu utaanza kufunga katlesi zako. Utachukua kipande kimoja cha mayai upake ule mchanganyiko. Alafu utachukua viazi utengeneze kama hivyo, alafu uweke yai katikati ufunge. Baada ya kuifunga vizuri utaipaka unga wa ngano. Utaipaka unga wa ngano alafu uiweke kwenye sahani ambayo kwamba pia umeipaka unga. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo kwa viazi vingine na mayai mengine mpaka umalize. Kama mnavyoona hapo, katlesi ziko tayari kuchomwa. Kwa hiyo utaweka yai moja kwenye kisahani alafu uweke chumvi kidogo, yani pinch kidogo tu, alafu utalipiga vizuri. Alafu utabandika mafuta motoni, na mafuta yakishashika moto utachukua katlesi moja uichovye kwenye mayai, uhakikishe inapakika mayai vizuri, alafu utaiweka kwenye mafuta yaliyoshika moto. Katlesi zikishashika rangi upande mmoja utazigeuza upande wa pili pia zishike rangi.
Na baada ya hapo utatoa katlesi zako kwenye mafuta. Kwa hiyo katlesi itakuwa ziko tayari. Kama mnavyoona katlesi ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na pia msisahau kuangalia mapishi ya Laylunar Delicacies ambayo kwamba link nitawekea kwenye description box. Asanteni sana na kwaherini.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nimeungana na YouTuber mwenzangu Mapishi ya Zanzibari, na yeye amewaletea mapishi ya rola za nyama. Link ya haya mapishi yake mutayakuta kwenye description box. Na mimi nimewaletea mapishi ya katlesi za nyama. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho ya hizi katlesi za nyama. Utaanza kwa kuchemsha nyama yako kwa kuweka chumvi, alafu ufunike, uiache ikauke kabisa, usiweke maji hata kidogo. Alafu pia utachemsha viazi kilo 3. Utaweka viazi kwenye sufuria, pia utaweka chumvi kiasi na pia utaweka maji takriban vikombe 2.5. Uvichemshe viazi vyako mpaka vilainike. Kwa hiyo utafunika uviache viive. Kama mnavyoona hapo viazi vimeiva. Kwa hiyo kama kuna maji yamebaki, basi utamwaga hayo maji yote, uhakikishe viazi vimebaki vikavu. Kama mnavyoona hapo kuna maji kidogo, nitamwaga haya maji nihakikishe viazi viko vikavu. Alafu utamimina viazi kwenye bakuli na uanze kuviponda ponda. Na ni vizuri ukiviponda vikiwa moto ndio vinapondeka kwa urahisi. Na unaweza ukatumia kifaa chochote, kama kuna kifaa maalum unacho cha kupondea, basi unaweza ukatumia kifaa hiko. Kwa hiyo utaendelea kuponda ponda na pia utaweka maji ya limau na pia utaweka manjano. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya changanya kama hivyo mpaka viazi vilainike vizuri, yani vipondeke vizuri, na pia manjano na maji ya limau yachanganyike vizuri. Na baada ya kuponda ponda kwa kijiko kama vile au kifaa chochote, unaweza ukaendelea kwa mkono baadaye. Baada ya viazi kupoa kidogo, basi unaweza kuendelea kuviponda ponda kwa kutumia mkono mpaka vilainike kama hivi. Na kama mnavyoona nyama imekauka kabisa. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuisaga hii nyama, lakini hakikisha nyama inapoa kwanza kabla ya kuisaga. Na baada ya nyama kupoa, utaitia kwenye kidude cha kusagia, uisage mpaka isagike vizuri. Unaweza ukatumia kidude kama hiki. Hiki ni kidude cha blender ambacho kwamba kinatumika kusaga vitu vikavu. Kwa hiyo unaweza ukaisaga kwenye kidude kama hichi, ama pia unaweza ukatumia kifaa kingine cha kusagia. Kwa hiyo utaendelea kuiweka nyama kwenye hiyo mashini, uendelee kusaga mpaka umalize nyama yote. Na baada ya kusaga nyama yote utairegesha kwenye sufuria kama mnavyoona hapo, alafu utaweka kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na tangawizi, maji ya limau, coriander powder, mdalasini na pia pilipili manga iliyosagwa. Alafu utachanganya vizuri. Haya mahitaji yote mutayapata kwenye description box. Kwa hiyo utakoroga vizuri, alafu uiregeshe motoni, uipike kwa takriban dakika 1 hivi. Na baada ya nyama kuwa tayari, utaiweka pembeni iendelee kupoa, alafu utaendelea na matayarisho mengine. Hapo utaweka samli safi. Hii ni samli safi nimeweka. Kwa hiyo utaweka samli safi, alafu utaweka vitunguu, carrot, pilipili boga pamoja na dania. Hivi ni vitu ambavyo kwamba utavichanganya kwenye nyama. Kwa hiyo utaweka vote, alafu utakoroga vizuri. Hakikisha huvipiki sana, unavipika kwa takriban dakika 1 hivi. Na baada ya hapo, na baada ya hivi vitunguu kupoa pia, utamimina nyama kwenye sahani, nyama iliyopoa, alafu utaweka hivi vitunguu na uchanganye vizuri. Na lengo la kuweka ile samli safi au lengo la kupikia hivi vitunguu na samli safi ni ili vishike harufu ya samli safi. Kama mnaijua samli safi ina harufu fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukapika vitunguu na samli safi ili vishike ile harufu ya samli safi. Na baada ya hapo utaanza kuzifunga katlesi kama hivyo. Kwa hiyo utachukua kiasi kidogo cha viazi, Utengeneze kama raundi, alafu utoboe kama shimo hivi, uweke nyama na ufunge vizuri kama hivi. Utaendelea kufunga katlesi zako mpaka umalize zote. Alafu kwenye kibakuli utaweka yai moja pamoja na chumvi kidogo, ulipige vizuri. Alafu utachukua katlesi moja uichovye kwenye yai, alafu ndio uiweke kwenye mafuta yaliyoshika moto. Na kama mnavyoona hizo katlesi nimezipaka unga wa ngano. Unaweza ukazipaka katlesi zako unga wa ngano ili zisipasuke wakati unazipika. Kwa hiyo utaweka katlesi zako ndani ya mafuta, na zikiiva upande mmoja utageuza upande wa pili. Na zikishaiva pande zote mbili, basi utazitoa kwenye mafuta na katlesi zako ziko tayari. Natumai mapishi haya yamefahamika, na kama kuna sehemu hukufahamu basi unaweza ukauliza kwenye comment section. Na kuwakumbusha ni kuwa Mapishi ya Zanzibari amewaletea mapishi ya rola za nyama. Link ya video yake iko kwenye description box.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya katlesi za kuku. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au munahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu ambaye kwamba nimemchemsha pamoja na chumvi na kitunguu thomu, kisha nikamtoanisha akawa vipande vidogo vidogo kama hivyo. Kisha nitatia pilipili manga, mdalasini, dania ya unga, limau, lakini unaweza ukatumia ndimu kama huna limau. Kisha nitaiweka tena motoni kwa sekunde kadhaa. Alafu nitatia carrot, kitunguu maji. Carrot nimezigrate kama hivyo mnavyoona. Alafu nitatia kitunguu maji, pilipili boga ambazo kwamba nimezikata ndogo ndogo kama hivyo, dania. Kisha nitakoroga vizuri. Ukipenda kitunguu maji na pilipili boga unaweza ukazipika kando, ukazipika tu kwa muda mchache, alafu ndio ukazichanganya hapa. Lakini pia unaweza ukafanya tu kama hivi nilivyofanya mimi. Sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Kwa hiyo hapo niko na viazi vyangu ambavyo kwamba nilivichemsha pamoja na chumvi, kisha nikavitia limau, nikaviponda, nikavitia na limau. Kwa hiyo sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Utazifunga vizuri kwa makini, shape ya round kama hivyo, size unayotaka mwenyewe. Na hakikisha unafunga vizuri, mahali kwingine kusiwe kwembamba zikapasuka karaini. Hivyo unaweza kama nilivyotangulia kusema ukafanya shape yote. Kwa hiyo ndo kama hivyo ziko tayari. Hapo niko na yai yangu moja ambalo kwamba nimelipiga pamoja na chumvi kidogo. Kwa hiyo nitaanza kuchoma, kisha nitabandika mafuta motoni, na ikishapata moto nitaanza kuzichoma katlesi zangu ambazo kwamba nilizichovya kwenye yai. Na hakikisha mafuta karaini unatia mengi kiasi cha kwamba yatafinika zile katlesi wakati wa kuzichoma, kwa sababu ukitia mafuta kidogo kiasi cha kwamba katlesi zitakuwa zinaonekana juu, yani mafuta hayakufinika vizuri, katlesi huenda zikapasuka. Kwa hiyo kwa mafuta ya kukaangia katlesi hakikisha unatia mingi mpaka yafinike katlesi, katlesi ziingie ndani ziwe zizame. Kwa hiyo upande mmoja ukisha geuka rangi, nitageuza na upande wa pili. Na hakikisha unazigeuza kwa tahadhari, ili zisipasuke. Kisha baada hapo nitazitoa katlesi zangu kwenye karai, nizitie kwenye hiko kidude cha tundu tundu ili katlesi zitoke mafuta. Na baada hapo katlesi zetu ziko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika katlesi za samaki tamu sana. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uweze kuyafahamu mapishi haya. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo niko na samaki ambaye kwamba nilimchemsha pamoja na chumvi na kitunguu saumu. Kwa hiyo utamchemsha samaki wako hivi na uhakikishe analainika vizuri. Utamuongeza maji, umwache motoni mpaka alainike vizuri. Alafu utaweka spices, utaweka mdalasini, pilipili manga, bizari nyembamba na pia utaweka ndimu ya unga, lakini unaweza ukaweka ndimu ya kawaida. Alafu pia utaweka pilipili boga, kitunguu maji na carrot iliyogretiwa. Na pia ni muhimu uweke na dania. Mimi nilikosa dania hapa ikabidi nisiweke, lakini itakuwa bora zaidi ukiweka na dania. Alafu utaipika pika nyama yako kwa takriban dakika moja hivi. Utawasha jiko, uweke moto mdogo mdogo ama moto wa kiasi, uikoroge koroge kwa takriban dakika moja hivi ama sekunde 40. Na kama mnavyoona hapo niko na viazi. Hivi viazi pia nilivichemsha pamoja na chumvi, alafu nikavibonda bonda kama hivyo. Samahanini sana, yani kuna hizo hatua ambazo kwamba hamutoziona hapa kwa sababu ya sababu za hapa na pale, lakini natumai bila hatua hizo bado mutayafahamu mapishi haya. Kama wakati nachemsha viazi sikupata kuvuta video, lakini natumai mutafahamu. Na baada ya hapo, baada ya kuvimimina vile viazi nilivyovichemsha alafu nikaviponda kwenye bakuli, nitamweka yule samaki. Na viazi pamoja na yule samaki zote zilikuwa zimepoa, ndio nikazichanganya kama hivyo. Alafu pia nitaweka hiyo pilipili ili kuongeza ladha na pia muwasho. Na kama mnahitaji hii pilipili, natumai namba mumeiona hapo kwenye screen. Munaweza mkapiga hiyo namba ili mupate pilipili hizi. Yani ni tamu sana hizi pilipili. Zimetengenezwa na pilipili mbuzi. Ni tamu sana. Nina imani mutazipenda. Kwa hiyo baada ya hapo nitatengeneza katlesi kama hivi. Kama hivyo mnavyoona, nitatengeneza shape ya oval kama hivyo, alafu nitaziweka kwenye sahani. Alafu nitaendelea kutengeneza nyingine. Pia unaweza ukatengeneza shape nyingine ambayo kwamba utapendelea, kama ni round, yani duara, lakini pia unaweza ukatengeneza kama hivi. Na kama nilivyotangulia kusema, yani kuna baadhi ya hatua ambazo kwamba yani sikuweza kuvuta video, kama wakati nachemsha yule samaki na wakati wa kuchemsha viazi, lakini natumai hatua hizo mbili mumezifahamu vizuri. Kama hamjafahamu mnaweza mkauliza kwenye comment section. Alafu nitatengeneza yai. Kwa hiyo utaweka yai lako kwenye kibakuli kama hivyo, uweke pamoja na chumvi kidogo. Nimeweka na rangi lakini sio lazima. Na kama mnavyoona hizo katlesi ziko tayari kama hivyo, tayari kuchomwa. Kwa hiyo utachukua katlesi moja baada ya nyingine uichovye kwenye yai, alafu uweke kwenye mafuta yaliyopata moto kama hivyo mnavyoona. Na baada ya muda kidogo utazigeuza katlesi zako upande wa pili, na baada ya hapo itakuwa katlesi ziko tayari. Kwa hiyo utazitoa kwenye mafuta. Na kama mlivyoona mapishi haya ni rahisi, yani hayasumbui sana, sio mapishi magumu. Ikiwa utafuata hatua kwa hatua, basi utapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo ziko tayari, nitazitoa niziweke kwenye hiko kidude cha kuchuja mafuta. Na kama mnavyoona katlesi ndio kama hivyo zilivyo ndani, na hizi katlesi ni tamu sana.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.